Zilizo break katika mitandao ni pamoja na kampuni ya GSM ambayo ilikuwa ikidhamini timu ya Yanga katika NBC, lakini pia wakiwa wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania. Hivi leo imetangaza kujitoa kwenye udhamini wa ligi kuu Tanzania, ikieleza kuwa sababu hiyo ni kutokana na TFF na bodi ya ligi kutotimiza makubaliano ya kimkataba. Lakini pia wamesema na wamenukuliwa kwamba wakisema, tumeandika barua TFF kuwaeleza kuhusu kutoridhishwa na namna ambavyo wanatekeleza mkataba wetu. Kwetu sisi tunawashukuru na tungependa kujiondoa kwenye udhamini wenza, na maelezo zaidi kuhusu kwa nini tumejiondoa. Maneno haya amenukuliwa akiyasema Alan Chonjo ambaye ni afisa habari mkuu wa biashara za GSM. Lakini pia tukumbuke katika mkataba wa kwanza kabisa wa awali ambao waliingia na GSM ilikuwa ni pamoja na mabango ya uwanja pale yawe yamebandikwa logo za GSM, lakini pia ni pamoja na jezi za Simba ziwe zina logo za GSM, ambapo tuliona hapa CEO wa Simba Sports Club Barbara alichechamaa sana sana na wakapelekea kiasi kwamba yale mabango ambayo yalikuwa yamebandikwa kufutwa kwenye siku ya mechi ya Simba. Lakini pia jezi za Simba mpaka sasa zikiwa zikivaliwa zikiwa hazina logo za GSM. Pengine hizi ndo sababu ambazo zimewapelekea kutoka kwenye udhamini wa ligi ya NBC. Pia wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba labda fedha ambayo waliwaahidi kuwekeza katika ligi kuu Tanzania bara NBC hawajafikisha fedha hiyo ama wameshindwa kutimiza matakwa ya fedha hiyo. Kwa mpenzi mtazamaji wa JM Online TV, unahisi nini hasa sana ambacho kimewafanya GSM, kampuni kubwa kabisa Tanzania, kujiondoa kwenye udhamini mkubwa wa ligi ya NBC Premier League ambayo ndio ligi ambayo inafanya vizuri Tanzania bara? Naitwa Peter Sawa the Gent MC. Dondosha comments zako, lakini usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu inafahamika kama JM Online TV. Chao.